Karibu kwenye kituo changu. Ni mimi Dada Chiku. Hapa ninakuletea suluhu za kila siku na changamoto za kila siku. Natumaini utapata video zangu kuwa za msaada. Angalia maudhui yangu mengine. Hakikisha utapata kitu muhimu. Usisahau kubofya nitafute kwenye like na subscribe ili uendelee kupata taarifa za video zangu zote mpya. Mada ya leo ni juu ya uchovu wa joto ambayo inaweza kutokea wakati mwili unapopoteza chumvi nyingi na maji, kwa kawaida kupitia jasho. Hapa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki tunashuhudia hali ya hewa ya joto na unyevunyevu. Bila maji ya kutosha, hii inaweza kuwa na madhara makubwa, sio tu kwetu bali pia kwa watalii, watoto na watu wanaofanya kazi katika hali hizi. Uchovu wa joto huendelea polepole na mara nyingi huathiri watu ambao hawajazoea hali ya hewa ya joto na yenye unyevu. Inatokea wakati mwili hutoa joto zaidi kuliko unavyoweza kudhibiti. Hapa kuna ishara za kawaida za uchovu wa joto: maumivu ya kichwa, kizunguzungu na kuchanganyikiwa, kukosa hamu ya kula na kujihisi mgonjwa, maumivu kwenye mikono, miguu au tumbo, haraka kudhoofisha mapigo ya moyo na kupumua. Jinsi ya kumsaidia mtu aliye na uchovu wa joto: msogeze mtu huyo mahali penye ubaridi au umlaze akiwa ameinua miguu yake. Wape maji mengi ya kunywa ili kusaidia kuchukua nafasi ya chumvi iliyopoteza kutokana na jasho. Unaweza kuchanganya vijiko viwili vya sukari na kijiko kimoja cha chumvi katika lita 1 ya maji ili anywe. Ukiwa umepata video hii kuwa na manufaa, tafadhali penda na ujiandikishe ili kusawazishwa kuhusu maudhui yangu mengine. Na ikiwa bado hujafuata ukurasa wangu wa Instagram, fuata kiunga hapa chini. Shiriki video hii na marafiki na familia yako na ufanye athari ya kudumu. Elimu ni muhimu. Ili kujiandikisha katika mafunzo yangu ya mtandaoni ya Superstar ya utunzaji wa nyumba, fuata kiungo katika maelezo hapa chini. Asante kwa kutazama.